Unapataje shelter?
Shelter bwana, watu wakifika kwanza kuna kitu kimoja kinaitwa central intake.
Ile namba ile ambayo unaweza ukapiga siku 2 ipokelewe.
Yeah, siku 2 ipokelewe. Hicho cha kwanza. Cha pili unachotakiwa ni mwenyewe kwenda mtaani, kuhangaika mtaani kuangalia jinsi gani mwenyewe utaweza kupata shelter. Hilo ndio jambo la msingi. Yaani unazunguka mwenyewe kwenye mashelter unaangalia ni jinsi gani utaweza kupata shelter.
Nasikia kuna wengine anafika pale anafika mlango wa shelter pale anaamua sitoki hapa mpaka kieleweke. Hapa sitoki.
Hiyo nayo inasaidia, unajua. Hiyo nayo inasaidia kwa sababu unajua problem moja ambayo tunayo, shelter wameajiri sio wazawa, shelter nyingi. Unakuta Waganda ndio wako wengi kwenye shelter.
Na wale wanapeana wao kwa wao.
Yeah, hilo ndio shida moja ya Waganda. Yaani Waganda unakuta Waarabu hawa ndio wamepewa pewa hawa.
Wasomali wa Ethiopia.
Ehe, ndio wamepewa Ethiopia. Kwa hiyo ukifika na kama Ethiopia ni wako wengi, kila siku Ethiopia wanaingia unajua.
Simkute Mnigeria. Hey.
Hao nao ndio hawafai kabisa. Kwa hiyo unapoenda yani lazima wapeane wao kama wao kwanza.
Sijui wamefuata nini nchi hii.
Alafu ndo baadaye wanafuata watu wengine. Yeah. Kwa hiyo ni kuna hali moja inakuwa kama ngumu, kuna hali moja inakuwa nyepesi. Kuna wengine wakifika tu hapo hapo straight up wanapata shelter.
Ndio.
Kuna wengine wakifika ina take time.
Wengine wana bahati mpaka hoteli wanapata.
Yeah, hotelini obviously.
Wana nyota zao. Mimi sijawahi kulala hotelini mwanangu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, nilibahatika.
Kwa hiyo nyewe mlikuwa mnapewa asubuhi chakula kila kitu, yani kama mpo nani Serena ya Bongo.
Tena na Serena ilikuwa sio, kwa sababu Serena unajua sisi tulikuwa tuna dovyo, unajua kama buffet vile, yani ukifika yani kuna hiki kuna hiki kuna hiki kuna hiki.
Buffet kama chakula cha mtaani ama buffet quality ya hoteli?
Quality ya hoteli.
Na unakula unavyotaka.
We kula, kwa sababu si unajua utavizoea afu utavichoka. Unajua shida ni kwamba chakula sio kama ulichokizoea nyumbani.
Ndio.
Hakina chumvi, kingine kina mafuta, siku nyingine unapewa vitu wamechemsha tu.
Ndio.
Huwezi kula samaki tu mtu kachemsha, ni swala ni gumu sana. Kwa hiyo ukila siku ya kwanza kwa sababu unakutana ule ushamba, unataka uonje vitu vya hawa jamaa vikoje.
Kweli. Chakula mlima Kilimanjaro.
Ehe, ila baada ya wiki hutaki tena kile kitu, unatoka nje.
Kinakukinai.
Unaanza kuhangaika na Wasomali, sio kuhangaika na hao Wahindi, ndio vitu ambavyo tumevizoea.
Wahindi. Ndio.
Lakini kiukweli kwa issue kama hizo za shelter nini zipo, watu wanabahatika shelter nzuri, wengine wanabahatika shelter sio nzuri.
Mimi nikakuja kupata shelter na ikumbuka mpaka leo address yake kule Progress Avenue 705 Scarborough hiyo baba.
Scarborough.
Nafika ile shelter kwanza ya vichaa. Shelter ya vichaa, vitanda vile kama safari bed vile. Ila bora nilale. Bora nilale, tupo bweni nakwambia tuko bweni hivi pap. Nimelala pale. Usiku unalala lazima unalala, wallet umelala nayo hapa, simu umeweka chini ya mto, yani kuna vitu ambavyo mtu hata akijaribu kuvuta hivi Atoi, utashtuka tu, utashtuka tu usingizi wa aina gani huo.
Atoi.
Naamka siku moja usiku saa 8, mpaka kuna mtu kanisimamia. Jamaa moja alinisimamia linaniangalia hivi. Kuniona tu nimeshtuka hivi likaanza kuhesabu 1 2 3. Nikamwambia, "What do you mean?"
Mtambo.
Anahesabu kunguni bla. Kunguni.
Da.
Yaani kamka usiku kuja kuangalia kunguni ambao wananitembelea mimi hapa. Nilivyoona hivyo nikaona hapa sio pa kukaa hapa. Nikaama ile shelter nikaenda kuhamia shelter nyingine ipo downtown huko kama nani Dundas pale. Inaitwa Good Shepherd hiyo. Nimekaa pale ile pale kwa shelter nzuri sana ile. Sema wana masharti. Kurudi saa 3. Kurudi saa 3 ukute ndani. Sasa hapo umeshakuwa mwanafunzi mwanangu.
Kweli.
Ushakuwa mwanafunzi.
Ngumu.
Alafu chakula chao unapewa lisali moja. Ndani ya lisali umekula, umejiandaa, umeoga, unatakiwa utoke nje unafanya usafi. Saa 12 unasikia tu microphone, mtu anaongea kwenye microphone kama mpo jela hivi. Alafu unasikia wengine wanakuwa "Good morning, clients of third floor. The time now is 7 a.m. Wake up for breakfast. You have only 30 minutes to eat, 30 minutes to prepare." Chelewa sasa uone.
Wamemaliza.
Uli.
Yeah.
Chelewa uli.
Kweli unajua kwa sababu wenzetu wanaenda wako on time na kila kitu.
Lakini na hiyo nayo itabidi tunazoea sasa sometime, kwa sababu sasa sio wengine tumetokea huko kumwambia mbongo saa 2 ndio maana yake saa 4.
Eh, saa 4 saa 5.
Time keeping is very important.
Unajua sisi Waafrika ndio tulichokizoea, ndio maana unakwenda kwenye masherehe unaandikiwa kabisa sherehe inaanza saa 12 kamili.
Lakini unajua muda wa kuingia hapa ni saa ngapi?
Muda kuingia unajua kabisa saa 3 kitu ndio kimepamba. Na maharusi wanaingia saa 4. Wakati walisema wanaanza saa 12.
Alafu wajanja wa chakula ndio cha mwisho.
Wapo watu washibe uone.
Kwa sababu sote tushakunywa bia. Watu washakunywa bia ujue. Kwa hiyo ukiwapa msosi anaenda kushindilia, anaenda kulala nyumbani.
Vitu gani unajivunia tangu umefika Canada?
Ah, hili naweza kusema a lot kwa sababu
Kwanza tumshukuru Mungu mwanangu.
Sana.
Piara. Gwasu kwa hilo.
Yeah. Hilo ni jambo kubwa sana unajua. Kuna watu wako US sijui na miaka mpaka leo hawajui kitu kama hicho.
Mwanangu US nako US mwanangu nasikia kupata work permit tu.
Wakikaa wakishasikia tu kingola cha polisi wanapotea ujue.
We Kombolela.
Atoki hata nje. Ah. Kwa hilo kwa kweli kwa hilo tunajivunia.
Hivi watu wa US mnafuata nini huko? Si mje huku mweke mambo yenu sawa, mrudi huko. Mnaishi kama wakimbizi US, maisha gani hayo? Makaratasi wa kinani, njoni hapa tu. Tafute zako makaratasi kutoka hapo, rudi zenu huko mkapambane. Yeah. Watu huku Canada ndio hapo nachoipendeaga Canada. Hawanaga mambo mengi. Very loving, very caring country. Hawanaga mambo mengi, they relax. Yani wanajali kusema kweli. Mimi big up sana kwa Canada.
Yeah, sana Canada.
Mwanangu wametulea mwanangu. Wametuhudumia mwanangu, wametupenda hawa watu.
Sana sana. Kuna vitu vingi, kuna benefits nyingi watu wanazipata ambazo kiukweli wangekuwa kwenye manchi yao au kwenye nini wasingepata.
Canada wametupenda nyie. Canada wametupenda, Canada wametuhudumia.
Kiukweli.
Mwanangu unapewa hela, unahudumiwa, una kazi, hujapata kazi. Hivi ungekuwa Ontario hamna watu wangeishi huko.
Wengi wangekuwa wanarudi.
Hivyo vile vinasaidia sana hiyo mwanangu, kila mwisho wa mwezi una hela hiyo hapo, tunaitaga hela ya mama.
Sana. Sana. Sana.
Imesha tick tena tarehe zao tunazijuaga.
Kama hao Ethiopia wapopo wapopo wangekuwa sharudi kwa sababu wanajikusanya na kuta baba anakuja na watoto sita saba.
Muda mrefu, mapema sana. Mapema sana. Mapema sana.
Alafu watoto wote kila mtu anapewa buku kila mwezi. Yaani kila mwezi ana dola 1,000 kila mtoto. Unaelewa? Sasa ni nchi gani ambayo inaweza kufanya hivyo? Hakuna.
Afrika tungeweza sema tu basi tu wenyewe sijui
Ah, Afrika unajua kila mtu mjanja mjanja.
mjanja mjanja.
Yeah.
Kila mtu mjanja mjanja anaingia madarakani anaweza kwanza, ngoja nijiweke vizuri kwanza.
Yeah, afu unajua tofauti ya wenzetu na wabongo ni kwamba wao mambo ya politics ni kama kujitolea. Mtu anaweka legacy yake iwe nzuri.
Ndio.
Lakini sasa sisi ni biashara. Yaani kwamba mtu akiingia kwenye serikali ana uhakika kabisa ni miguu ba nishakuwa tajiri.
Shakuwa tajiri, mengine sitaki kusikia.
Sasa ile ni biashara ambayo haitaki kuwa na mtaji. Mtaji wako wewe ni mdomo.
Lakini sasa hivi watu wengi wameelimika, unajua.
Unamaliza. Wana change.
Watu wengi wameelimika. Tuna maendeleo tumeyapiga sana Bongo kutegemea ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika.
Yeah, kweli.
Tunajitahidi.
Yeah, sana.
So kwa hilo pia tunaipongeza nchi yetu. Na viongozi ambao wanajitahidi pia tunawapongeza. Asanteni kwa kazi yenu. It is not easy.
Yeah, kweli. Yeah.
It is not easy. Nenda Uganda.
Si mchezo.
Brother.
Ndio maana wako wengi huku. Kila mtu anakimbia.
Kila Mganda unayemkuta hapa anakuambia sirudi.
Na arudi kweli.
Anakuambia nikifa nizikeni huku huku.
Yeah.
Ah, maisha gani hayo? At the end of the day, home is home bwana.
Kweli.
Home is home.
Yeah, kweli.
Ndugu zetu tunawapenda, tunawamiss, tunaombea na Mungu aendelee kuilinda na kuibariki nchi yetu.
Kweli.
Tuko pamoja. Niko na Eric hapa leo siku ya leo bwana, hii ndio Canada Toronto.
Yeah.
Tunashukuru sana watazamaji wetu kwa kuwa na sisi siku ya leo. Usisahau kusubscribe, comment na kushare katika Diaspora TZ uweze kujua mengi zaidi yanayokuja. Tutaletea story nyingi kabisa. Tarehe 2 tuko na Tarabu Night 163 Queen Street East kuanzia saa 1. Ordinary ticket ni dola 20, VIP ticket ni dola 50, table ni dola 500. So you're welcome, msikose sana. Kitu gani cha mwisho nawaambia watu wanaokusikiliza?
Mimi najua watu wengi wana dreams za kuja huku.
Ndio.
Wengi sana na kila mtu anataka kuja.
Sana, yani kuna watu huambii kitu.
Yeah, so it's like kuna wengine, ngoja nizungumzie hichi hili cha mwisho mwisho. Kuna wengine bwana wanatapeliwa sana na maajenti bubu.
Sana.
Ni bora like kwa sababu wewe wanakufahamu. Sawa. Mnaweza mkatutafuta sisi jamani, kwa sababu sisi tumefanikiwa, tunakuwa tuna mtu wa uhakika.
Na kwa nini wasitutafute?
Yaani mimi nakwambia bwana, nina mtu fulani ambaye ni uhakika kuliko wewe unaenda kwa agent Kinondoni tu umekutana naye kwenye gari au kwenye kibanda cha chips.
Ndio. Yeye mwenyewe hajawahi kwenda hata Kenya hapo.
Yeah, hajui chochote, kakodisha gari ya mshikaji anakupigia hela. Kwa hilo la kwanza. La pili sana
Na anajuaga kuvaa suti na kuchomekea, ukimuona unaweza kufikiri huyu jamaa exposed kweli.
sana. La pili lingine kwamba kama mtu anataka kutravel sasa hivi, Canada ni nchi nzuri.
Yeah, opportunities nyingi.
Ya, mnatakiwa mje kwa wingi. Ya, hata ukija na watoto wako, japokuwa ni ngumu na watoto kusurvive, lakini utasurvive kwa sababu government inakupa pesa.
Yeah, so it's like acheni kuhangaika na manchi kama US, unatupa hela kila siku, ma interview unafeli. Kuna nchi like kama Canada.
Watu wananyimwa visa hata bila kuangalia na nili, mtu anakuambia to try again, hajaangalia hata document.
Yeah. So wanafanya biashara tofauti na Canada.
Ile ni biashara.
Na kwa sababu Canada ni kama US, mazingira ni yale yale, kila kitu ni kile kile, hadi mifumo ni ile ile tu, ni kama US.
Kuna tofauti.
So it's like kwani uhangaike uende US upoteze muda? Kuna nchi kama Canada, very simple, una submit document zako, wanakujibu baada ya muda, pata visa yako, ukifika hapa wamemaliza.
Fuata tu utaratibu wao.
Ni hata airport hamna usumbufu ule wa kusema sijui rudi, sijui hiki hujakamilisha. No, ukifika like umekuja kufanya nini kitu fulani, wamemaliza.
Jielezee vizuri, maisha yanaenda.
Ukiingia mtaani like kuna opportunity ni nyingi sana, ni wewe tu kujipanga uweze tu kujielezea.
Ndio.
Unajua kitu kimoja ambacho tunafeli Watanzania wengi ni kwamba hatuna confidence ya kujielezea kwenye jambo fulani.
Hatuna.
Mimi nataka kazi, mimi naweza kufanya kazi hii, mimi nataka kitu hiki na hiki na hiki. Hiyo ni shida. So ukiviweza hivyo, maisha kwako sio magumu.
Tuko pamoja, usisahau kufollow akaunti zetu Tanzanians Living in Toronto. Tupo Instagram pia, tupo TikTok, tuko pamoja. We love you guys na watch out for our next video.